Mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki TV, ikmziki.com. Leo ni siku ya kipekee, siku ya Samia Music Serengeti, ambapo leo tuko hapa katika uwanja wa Tanganyika Packers, na kubwa zaidi ni show kali zikiendelea mbele yangu, naye Malkia wa Singeli ambaye amefanya vizuri sana katika jukwaa. Na bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Nakuaje kwanza?
Namshukuru sana Mungu.
Hongera kwa show kali sana.
Asante sana.
Ulitamani kufanya show kubwa kama hii?
Sana sana sana. Yaani kama zipo zije kwa wingi.
Mara ya mwisho kupanda katika stage kubwa, show ya kibabe kama unavyoona, lakini ni show ambayo inaonekana inafuatwa na watu wengi sana, na ukapata nafasi kama Malkia wa Singeli kwenda kwenye stage kufanya show, washabiki walikuwa wanakuchukulia vipi?
Mashabiki mimi mara nyingi huwaga wananisupport sana. Yaani niseme uongo. Yaani mashabiki ndio wanafanya Mima mpaka leo anabaki kwa Mima. Kwa hata nikikaa kimya nikirudi mashabiki bado wanaendelea na vibe langu lile lile. Wananipokea vizuri sana.
Ni kwa nini unajiita Malkia wa Singeli?
Of course mimi ni malkia, kama yupo mwingine namruhusu akalie kiti. Yeah.
Niona muziki wa Singeli wangapi wa kike ambao wanakufuatilia sana na wakuja kwa spidi zaidi?
Kiukweli wananifuatilia siwafahamu, lakini kwa spidi nisema muziki wetu wa Singeli kwa upande wa kike bado. Nisiongee unafiki. Wanajitahidi sana kupush, sijajua shida ni ipo kwetu, shida ni uandishi au hatuko ile nguvu kubwa, yani hatupromote, sijajua, lakini kiukweli kwa upande wa kike wa Singeli sioni tukikua, naona kila siku tuko pale pale, niongee uongo.
Okay. Na pengine akitokea mmoja kati ya wanamuziki wa Singeli wa kike ambaye anataka kumsupport, unaweza kumsupport au pengine ndio ile kwa sababu tayari ushakuwa ni malkia, unaweza kukataa?
Hapana, mimi niko pia siku zote. Kwa mtu yote ambaye anataka support yangu karibu namkaribisha.
Wito wako ni upi sasa kupeleka muziki wa Singeli katika hali ya juu zaidi? Kama tunavyoona sasa hivi muziki wa Singeli unapewa nafasi kubwa na wanamuziki wa Singeli wanazidi kufanya muziki ujulikane zaidi. Ukiwa kama malkia wa Singeli peke yako, kuna lipi la kuambia mashabiki wa Singeli katika kuendelea kusupport muziki wa Singeli?
Mimi nawaambia waendelee kusupport muziki wa Singeli, waendelee kutusupport sisi wasanii kwa sababu wao jinsi wanavyokubali muziki na ndio jinsi ambavyo wanautangaza muziki wetu. Ndio.
Mimi unacheza na unaimba na kudansi, hii staili ya kuimba au unacheza, mashabiki wanafurahi sana. Pengine umejifunza wapi na ni nani ambaye alikuvutia sana kuingia katika muziki wa Singeli?
Mimi kwanza kabla ya kwanza kwenda Singeli nilikuwa kwenye bendi, nilikuwa naimba nyimbo za asili Singeli. Kwa hiyo nyimbo za Kizaramo nacheza na kuimba, lakini pia hata singepita huko nilikuwa na kale ka idea na kucheza mimi nimezaliwa Kiswahili. Kwa automatically watu wengi wa Uswahilini wanajua kucheza. Yaani wakisikia tu nyimbo wana vibe hivyo.
Yes. Lipi la kuambia sasa wale ambao wanatamani kujiunga na wewe pengine ili kuweza kupata mawili matatu kupitia wewe, lakini pia pengine nafasi hawajapata kuonana na wewe. Mimi unakuwa ukionekana katika stage mbalimbali, katika show mbalimbali, lakini watu wanatamani sana kuonana na wewe, na ni lipi ambalo nafasi ipo kujiunga na wewe?
Mimi nipo, nafasi ipo, wanifuatilie katika ukurasa wangu wa Instagram, waje DM kwa ambaye ngumu kunipata. Akija DM mimi mara nyingi huwaga najibu yes.
Okay. Wito wako sasa upi kwa walioandaa tamasha hili, lakini pia kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwezesha jambo kama hili?
Nipende kusema asante sana, tunashukuru kwa sababu hata sisi wasanii wa Singeli pia tumepata nafasi ya kuperform. Kwa siku zinavyozidi kwenda wasanii tunaongezeka thamani na pia muziki unakuwa. Kuperform katika jukwaa kama hili sio masiara. Kuna wasanii wengi sana Tanzania wazuri sana, lakini mtu anapopata nafasi kuperform jukwaa kama hili, aisee, Mwenyezi Mungu amempendelea sana.
Okay. Neno moja kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nampenda sana, namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee kutuongoza.
Nakushukuru sana.
Asante sana.